Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu. Tulieleza jinsi janaba inavyopatikana na jinsi janaba linavyoogwa. Sasa leo kabla hatujaingia kwenye kuieleza swala, tueleze kwanza najisi ambazo hizi ikikupata moja katika hizo najisi, basi swala yako inakuwa ni mtihani. Hata kama ukiswali haikuwa nguo yako ina najisi au mwili wako na najisi, basi unakuwa swala yako haikubaliwi mpaka najisi hiyo uitoe, ndio swala yako inakubaliwa. Najisi, miongoni mwa najisi, damu. Damu ni najisi, damu ni najisi, iwe ya mwanadamu iwe ya nini nini nini, najisi. Damu ni kitu ambacho ni najisi. Kwa kama ikiingia kwenye nguo yako, basi nguo hiyo mpaka utoe hiyo damu hapo kwa maji safi uyatoe, ndio utakuwa nguo yako iko tohara. Lingine usaha. Usaha ni najisi. Ukiingia kwenye nguo yako au kwenye mwili wako au sehemu ya kuswalia, basi inakuwa mpaka uitoe mpaka ndio uswali. Usaha. Matapishi. Matapishi ni najisi yote hiyo, na mavi ya ndege, mavi ya wanyama, yote ni najisi, na haja kubwa na haja ndogo ya kibinadamu na ya kinini ya kinini ya mnyama au ya nini, najisi. Kwa hiyo hizi ni najisi kwa ufupi, hizi ambazo tumezitaja hapa ni najisi: haja kubwa na haja ndogo ya kibinadamu au ya nini ya mnyama ya nini ya nini, na usaha kama tulivyozungumza hapo, damu nini, matapishi, zote hivyo vitu ambao ni najisi. Kwa sasa inafaa kwanza kujitakasa na vitu hivi, nguo yako iwe safi na mwili wako uwe safi na sehemu yako ya kuswalia iwe safi. Ikiwa safi, nguo yako ikiwa safi, basi ndio kutawadha vizuri, afu ndio ukaelekea sehemu ya swala. Lakini wanasema kwamba udhu unapatikana kule chooni, yaani udhu una uwezo wa kuingia chooni afu vile vile ukaharibikiwa ukaja kutawadha afu vile vile swala yako isikubaliwe. Kwa sababu gani? Kule una uwezo wa kuipaka najisi kiurahisi sana. Mfano kama najisi ya mkojo, najisi ndogo hii, haja ndogo hii ina mtihani mkubwa sana. Una uwezo wa kuingia uwani kule chooni afu wakati unakidhi haja basi ukaachia moja kwa moja tu, kule kuachia moja kwa moja zile cheche zake zile zikakupata, zile tayari una najisi. Kwa lazima ukae pale vizuri, afu ibane bane kidogo, au labda kama ile shimo la choo limenyooka moja kwa moja, bora uilengeshe kabisa moja kwa moja inyooke kule, ili angalau isije ikapiga sehemu ikakupata. Na afu baada ya hapo sasa unajikohoza vizuri unajinani nani unajinani nani mpaka unajua kwamba hii najisi yote hii haja tayari imeshatoka, ndo na stanji kutumia maji au kutumia mawe. Mawe hayo ndio kuyaeleza vizuri kwa sababu yana sharti zake, ndio kueleza vizuri darasa zinazokuja mbele. Lakini kwa maji ambao kwa urahisi ambao kwa watu ambao wanatoka vijijini na watu mijini hutumia maji kwa urahisi na kwa mara nyingi sana. Mawe labda watu wa mashambani labda wameenda kutoka shamba zinakuwa nakuta ndio wanatumia maji. Kwa sasa leo tunazungumzia maji kwanza, kuyatumia hayo maji. Kwa najisi inatoharika kutumia hayo maji, unatoa maji na mawe. Lakini mawe kama tulivyozungumza, ndio kuyazungumza mbeleni kidogo. Kwa baada ya hapo sasa unaelekea sehemu yako ya swala. Sehemu yako ya swala. Kwa inshallah baada ya hapo najisi hizo kuzitoharisha vizuri na tawadhu, baada ya kutawadha unaelekea sehemu yako ya swala. Kwa inshallah tukutane katika kipindi chetu cha pili, kipindi chetu cha kingine ambacho kinafuatilia huko, tutaeleza kwanza udhu, afu baada ya udhu sasa tunaelekea sehemu ya kuswali inshallah. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.